Mwanamke amepewa katika Uislamu nafasi ya kulea. Al-ummu madrasa idha a'dadtaha a'dadta jilan qawiya. Mwanamke ni madrasa, ni chuo. Ukimwandaa mwanamke vizuri na akawa anatambua misingi, ataandaa kizazi kilichokuwa jema. Kauli ya yule Myahudi ambaye aliwashauri katika vikao vyao kwamba mwanamke ndiye anatakiwa tumlenge, wengine tuachane nao. Tukishampata huyu tayari tumeivuruga jamii. Leo haya yote tunayoona katika jamii, watoto ambao hawaeleweki, watoto bomu, hawana maadili, yote ni kwa sababu mama ameacha majukumu yake. Wallah, nafasi ambayo Allah amemweka mwanamke ni nafasi ya kutulelea jamii, na hii nafasi watu wanaibeza, wanaona si kazi, lakini wallahi ni kazi na wana thawabu kubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo ambalo linamwandama mwanamama wa Kiislamu, tabarruj, ni mwanamke kudhihirisha mapambo yake, mapambo ya ndani yake. Leo tunapishana mabinti wengi, madada wengi huku, au wengine wake za watu, amejichora hina mpaka miguuni na anadhihirisha. Hii ni hatari, afiche, ile ni mapambo kwa mumewe. Bali vile vile wasufuru, sufuru ni kudhihirisha baadhi ya viungo vyake, anadhihirisha baadhi ya viungo. Leo mabinti wangapi, wengine wake za watu wanavaa kitambaa hivi, hii shingo yote iko wazi, wala hajali, anaona kawaida. Lakini leo wameyapokea kwa magharibi, wanajiweka wazi ndio barabarani. Hapa tunazungumzia wanawake wa Kiislamu. Haya mengine huko ni msiba, hao wanaovalia mpaka huko ni msiba. Anapigwa vita kwayo ni atahasudu baina nisa. Wanawake ni watu ambao wanakusudiana sana, na haya wamewatengeneza, wamejua wa magharibi, sasa wameyaingiza kwetu sisi. Wanawake tizameni, hata wewe kaa hapa mahala, tizama wanawake. Akipita mwanamke kavaa vizuri, watamtizama mpaka apotelee. Akishapotelea ndiye anakuwa mada wa kile kikundi chao. Hasad. Sasa wanapambana kuleta hizi jamii kuzivuruga. Wanazivuruga namna gani? Kwa sababu hawa wanahusudiana. Nikimuona mke wangu akimuona mke wa fulani amevaa vizuri, naye anataka avae vile. Kwa atakulazimisha wewe kitu ambacho hukiwezi. Sasa atakulazimisha hapo, na litakuwa gogoro na ugomvi ndani ya nyumba. Tayari ndoa inavurugika kwa sababu hasadi ambao wametengenezewa kina mama. Kwa hii kwamba ni ujumbe kwa kina mama wa Kiislamu, ridhika, mumeo anapambana, kile alichokupatia ndio uwezo wake, ridhika nacho. Kwa kina mama wa Kiislamu, una kazi, chunga mipaka ya sheria. Ikiwa kazi ni ya mchanganyiko namna hiyo, wanaume na wanawake, hiyo kazi ni haramu kwa mwanamama wa Kiislamu. Tunasema sarahatan, sina wasiwasi, mwanamke afanye kazi ambazo zinanasibiana na wanawake. Idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke akisali sala zake tano, wa hassanat farjaha, na akaihifadhi tupu yake, wa ata'at ba'laha, na akamtii mume wake, dakhalat min ayi abwabi aljannati shaa, ataingia kwa mlango wowote autakayo wa pepo. Ataingia peponi kwa mlango wowote anaotaka.